Sina dini. Yaani ukisema dini unakosea, mimi nafuata utaratibu. Yaani dini ni naweza kusema ni madhehebu ya watu fulani ambao walitoka huko kuyaleta kwetu. Kwa mimi naamini mimi ni Mtanzania, mimi naamini Mungu kupitia wazee wangu, kwa sababu bila kujua asili yangu siwezi kumjua Mungu wa kweli. Lazima nijue asili yangu, mimi ni nani, nilitokea wapi, kwa nini niko hapa. Umeona ili neno Mungu kwamba lilikuja au lilikuwepo, na kuja kupata kwamba neno Mungu lilikuwepo hapa kwetu, au wageni walikuja hapa walilikuta. Neno Mungu sio la kizungu na tena wala sio la Kichina. Kwa hiyo Mungu yuko hapa kwetu. Kwamba mnaposikia mtu anaamini kale, basi mnaamini mandumba, mnaamini vitu kama hivyo. Inabidi niwaeleweshe watu vingi sana kupitia wazee wao, na mtakuja kuelewa tu. Sio mtu anaposikia kwamba huyu anaamini mtu wa asili, basi ashafikiria huyu atakuwa anaamini ile mijitijiti, anaamini vitu fulani ya ajabu ajabu. Hiyo ni elimu ambayo natakiwa nikae nikueleweshe kwa nini mimi najiita mtu wa Mungu, na utaelewa tu, afu utaelewa da, kumbe tulipotea afu tulisahau vya kwetu. Muda mwingine inabidi turudi tujue wapi tulipotoka. Usikubali tu kama mtu kakuletea kitu unaweza yaani usikatae cha kwako kwa kufata cha mtu mwingine, huku ukitaka kuelewa cha kwako kilikuwa.
Oh, no, my flow. Yeah.